Ni Kilimanjaro. Tuelekee sasa mkoani Kagera ambapo mwandishi wetu ana taarifa isemayo shule moja nchini Uganda inamshikilia mwanafunzi mmoja wa Kitanzania mwenye umri wa miaka 14 kwa muda wa miaka 7 sasa baada ya wazazi wake kushindwa kulipa malimbikizo ya ada ya mwanafunzi huyo kiasi cha shilingi milioni 6,800,000 za Uganda.
Mama mkubwa wa mwanafunzi huyo Grace Rwelamira, mkazi wa manispaa ya Bukoba mkoani Kagera, amemweleza mwandishi wetu kuwa baba mzazi wa mwanafunzi huyo Nimrod Mutagwaba amemtelekeza mwanaye na hivyo kushindwa kulipiwa ada ya masomo yake nchini Uganda. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu Charles Mwebea.
Kwa mujibu wa mama mkubwa wa binti huyo Grace Rwelamira, ambaye amepiga hodi katika ofisi za TBC Bukoba, anasema binti huyo alipelekwa na baba yake nchini Uganda mnamo mwaka 2009 kujiunga darasa la kwanza katika shule ya Glory for Education Christian baada ya mama yake mzazi kufariki dunia, lakini hajarejea tena hadi hii leo baada ya uongozi wa shule hiyo kumzuia mtoto huyo kwa kushindwa kulipa ada ya masomo. Aidha, amemtupia lawama baba mzazi wa binti huyo Nimrod Mutagwaba anayeishi jijini Dar es Salaam kwa kutomjali mwanaye na kutoonyesha ushirikiano pindi anapoulizwa suala la ada kwa mwanaye ambaye anashikiliwa na shule hiyo hadi sasa.
Kwa sababu yake ninapomuuliza anadai ndio mwenye uchungu, mimi sina uchungu zaidi yake. Kwa hiyo akipata hela wakati wote yule atamlipia. Na atasoma huko mpaka amalize chuo. Sasa miaka 7 imepita ameshindwa kulipa, chuo ndo ataweza kulipa hizo hela. Na mtoto kule yuko kwenye maisha hayaeleweki, anapewa tu misaada.
Nimezungumza na baba wa binti huyo Nimrod kwa njia ya simu akiwa jijini Dar es Salaam, ambapo amekiri kumwacha mwanaye nchini Uganda kwa muda wa miaka 7 sasa baada ya kushindwa kumlipia ada ya shule, huku akilalamika kuwa kwa sasa hali yake si nzuri kiafya na kiuchumi.
Nilimpeleka kule ili asome apate elimu nzuri. Kwa hiyo mwanzoni mimi mambo yangu alikuwa yako sawa sana, nilikuwa nalipa ada, lakini ikatokea mahala nikakwama, na Grace anajua. Na wakati mwingine nikaumwa moyo, nikaumwa figo, nikaumwa mapafu, nikaja Amana. Sawa. Mimi ni mtu maskini na yule mtoto ndiye atasoma kimaskini.
Uongozi wa shule anayodaiwa kusomea binti huyu ya Glory for Education Christian kupitia kwa mkurugenzi wake Namanya Samuel, ambaye amezungumza na kituo hiki kwa njia ya simu, amekiri kumpokea mtoto huyo na kuishi naye kama binti yake kwa miaka yote hiyo baada ya kutomuona ndugu yeyote akija kumuulizia, lakini pia akikanusha suala la kumshikilia kwa sababu ya ukosefu wa ada. Kwa upande wake, afisa ustawi wa jamii mkoa wa Kagera Charles Mafwimbo amekiri kupokea malalamiko juu ya kutoonekana kwa binti huyo kwa muda wa miaka 7 sasa.
Tumemwomba mama yake mkubwa aweze kutafuta ada ya shule. Kwa njia yoyote ile, serikali tuko tayari kumsaidia.
Charles Mwebea, TBC, Bukoba.